Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 5, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaandika habari inayosema mganga mbaroni akidaiwa kuhadaa wavuvi Ruvuma. Mganga mbaroni akidaiwa kuwahadaa wavuvi huko Ruvuma. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini mwamba wa siasa aga. Ni mwamba wa siasa aga. Ni nani? Ni Juma Duni Haji. Safari yake ya siasa ilivyogubikwa na magumu. Vigogo ACT wamiminia sifa, watangaza kumwenzi. Huyu ni mwamba siasa aga. Huyu ni nani? Ni Juma Duni Haji aga rasmi. Lakini kuna habari inayosema faida za ziara ya Samia China, Tazara kicheko. Faida za ziara ya Samia China, Tazara kicheko. Hiyo ni habari kurasa 12 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini sheria ndogo zinazokiuka katiba, sheria zinavyonyofolewa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Sheria ndogo zinazokiuka katiba, sheria zanyofolewa. Lakini Bashungwa mkandarasi wanaotekeleza kazi kukiona. Mawakandarasi, huyu ni Bashungwa asema wakandarasi wanaotekeleza kazi kukiona. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, kuangazia sasa gazeti lako la Tanzania Leo. Ndani ya gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, kuna habari kubwa za kipaumbele na andika habari inayosema ahadi ya rais wa China kwa Samia. Ahadi ya Rais Samia, ahadi ya rais wa China kwa Samia. Lakini kuna habari kubwa inayosema yametimia diplomasia ya Dr. Samia China. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Yatimia diplomasia ya Dr. Samia China, uboreshaji wa reli ya Tazara wasainiwa mbele yake rais wa Zambia. Waafrika wapitisha ajenda atakayotumia kuwaongoza mkutanoni. Lakini zitahusu miundombinu, viwanda, kilimo, biashara na uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Chalamila ataka TRA kurejesha kidogo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Huyu ni Chalamila ataka TRA kurejesha kidogo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Lakini safari ya UDOM kudahili wanafunzi zaidi ya 40,000 kwa mwaka yaiva. Safari ya UDOM kudahili wanafunzi zaidi ya 40,000 kwa mwaka yaiva. Ujenzi wa majengo mengine ya mihadhara, maabara wasainiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hiko ni kicheko na kukua kwa elimu nchini Tanzania. Sasa safari ya UDOM kudahili wanafunzi zaidi ya 40,000 kwa mwaka yaiva. Lakini Ubelgiji yaunga mkono ajenda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni Ubelgiji yaunga mkono ajenda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wahandisi vijana wamwagiwa mapesa. Wahandisi vijana wamwagiwa mapesa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwangaza. Ndani ya gazeti lako la Mwangaza kuna habari inayosema uboreshaji daftari ya wapiga kura kaskazini waendelea. Ushawishi wa Rais Samia wainua vigogo kimataifa. Lakini wasioheshimu viapo vya uongozi wafungwe tu. Wakazi wa pasha wasanii wanaopenda tunzo, wanaopenda tunzo la TMA. Lakini mauzo ya nje kwenda Indonesia yaongezeka. Mauzo ya nje kwenda Indonesia yaongezeka. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwangaza. Lakini gazeti lako la Mwanajamii na lenyewe kwenye habari kubwa za kipaumbele inaandika CCM ya mkana aliyekuwa DC Longido. CCM ya mkana aliyekuwa DC wa Longido yasema yalikuwa maneno yake baada ya kukosa hoja. Lakini kauli ya Zitto kutamani ukawa mpya yapingwa na wadau. Kauli ya Zitto kutamani ukawa mpya yapingwa na wadau. Lakini Waziri Mkumbo ahutubia jukwaa la uwekezaji China. Waziri Mkumbo ahutubia jukwaa la uwekezaji China. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwanajamii. Umoja na amani, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uhuru ukweli daima lenye kuna habari kubwa ukurasa wa mbele na usema Rais Samia anadi uwekezaji China. Huyo ni Rais Samia Suluhu anadi uwekezaji China, ataka ushirikiano kati ya China hivyo Tanzania udumishwe katika nyanja mbalimbali. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Lakini Kassim Majaliwa afichua Tanzania inavyonufaika na kidiplomasia. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifichua Tanzania inavyonufaika kidiplomasia. Lakini makala CCM haikusiki kauli aliyekuwa DC wa Longido. Huyo ni makala asema CCM haihusiki na kauli ya aliyekuwa DC wa Longido. Lakini mtu mmoja ahukumiwa kwa wizi wa nazi 7. Mtu mmoja ahukumiwa kwa wizi wa nazi 7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bei ya petroli dizeli ya shuka. Bei ya petroli na dizeli ya shuka. Ng'ombe 153 kuwainua kiuchumi wafugaji Pemba. Ng'ombe 153 kuwainua kiuchumi wafugaji Pemba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wamsifu Rais Samia kushiriki mashindano ya Quran. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele inaandika serikali kuimarisha mazingira ya wahasibu wanawake. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan asema serikali kuimarisha mazingira ya wahasibu wanawake. Lakini Dr. Mwinyi aipongeza Indonesia Aid kusaidia Tanzania. Dr. Mwinyi yaipongeza Indonesia Aid kuisaidia Tanzania kutembelea kiwanda cha kuchakata mwani na karafuu. Lakini viongozi kumradhi, ni habari inasema serikali inatoa kipaumbele uimarishaji huduma za afya. Serikali inatoa kipaumbele uimarishaji wa huduma za afya. Hilo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na yenyewe kurasa za mbele inaandika basi la ua watu 9 Mbeya. Ni basi la kampuni gani? Lakini habari ni la ua watu 9 huko Mbeya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa 7 wa gazeti lako la Habari Leo unaandika mganga aua wafanyabiashara wawili. Mganga aua wafanyabiashara wawili. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini jeshi la polisi laonya waganga Mbagala Kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Jeshi la polisi laonya waganga Mbagala Kuu. Lakini kijana mmoja mbaroni kwa kujiteka, zitumwe milioni 2.5. Kijana mmoja mbaroni kwa kujiteka ili zitumwe shilingi milioni 2.5. Hii ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Samia aita China nishati mbadala. Samia aita China nishati mbadala, akaribisha wawekezaji uzalishaji miundombinu, ataka mazingira sahihi TAZARA wananchi wanufaika. Lakini ACT Wazalendo yamwagia sifa Duni Haji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na ukurasa wa pili kuna habari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tutazidi kujiimarisha kidiplomasia. Hiyo ni habari pia ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa mbele linaandika habari kubwa inayosema bei ya petroli na dizeli yashuka kwa mwezi Septemba nchini. Lakini Biteko amwakilisha Rais Samia mkutano wa kimataifa. Rais Samia na Xi Jinping wafanya mazungumzo. Huyo ni rais wa China. Lakini Bashungwa azigeukia kampuni za ujenzi zinazobabaisha wateja. Lakini Babutuni aga, hiyo ni habari inasema Babutuni aga ahidi ushirikiano kwa viongozi wa ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema Rais Samia awaita sekta binafsi China kuja wawekezaji Tanzania. Lakini serikali kuwawezesha Watanzania kupata fursa kimataifa. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa neno. Na TANAPA yaanza maboresho ya barabara hifadhi ya Serengeti. Hao ni TANAPA yaanza maboresho ya barabara hifadhi ya Serengeti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado ukurasa wa pili ni Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia nchini Namibia. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia nchini Namibia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaandika TCRA yahimiza somo la hisabati ili kukuza uchumi wa kidijiti. Ni TCRA yahimiza somo la hisabati ili kukuza uchumi wa kidijiti. Lakini Rais Xi Jinping waangazia ushirikiano. Rais Samia na Rais Xi Jinping waangazia ushirikiano. Lakini ACT Wazalendo wamwaga Babuduni Ali Salehe amwaga machozi. ACT Wazalendo wamwaga Babuduni Ali Salehe wamwaga machozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Lakini kuna habari inayosema wadau washauri ujenzi wa barabara kudumu hifadhi ya Serengeti. Wadau washauri ujenzi wa barabara ya kudumu hifadhi ya Serengeti. TANAPA yaanza mkakati wa kuboresha barabara zilizopo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema WMA yawataka wafanyabiashara wa gesi kutumia mizani iliyohakikiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. WMA yawataka wafanyabiashara wa gesi kutumia mizani iliyohakikiwa. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye anga za michezo na burudani. Tunaanza kulishika gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Taifa Stars yashindwa kufungana na Ethiopia ni baada ya kutoa suluhu nyumbani kwa Mkapa. Taifa Stars 0 Ethiopian 0. Lakini Wydad wakomaa na Mzize, bado Mzize na Wydad waendelea kukomaa naye. Lakini Ifakara Mji yatinga fainali Shemita, hiyo ni michuano Ifakara Mji yatinga fainali. Lakini Simba kukipiga na JKT kabla ya kwenda Libya. Simba kukipiga na JKT kabla ya kwenda Libya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari ni 0-0. Taifa Stars yalazimishwa sare na Ethiopia nyumbani, tena si nyumbani tu, ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kimataifa, Liverpool kuzungumza na Mo Salah. Liverpool kuzungumza na Mo Salah, hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini gazeti la Majira na lenyewe ni habari ya Taifa Stars tu kutoa sare kwa Mkapa. Lakini Kariakoo Derby yahamishiwa Benjamin Mkapa. Hiyo ni sema Kariakoo Derby yahamishiwa Benjamin Mkapa. Hiyo ni gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Habari Leo linaandika Stars yaanza na sare nyumbani, Simba Azam kuumana Septemba 26. Simba na Azam kuumana Septemba 26. Lakini Abdul Maneno azikwa nguli wa mlilia. Abdul Maneno azikwa nguli wa mlilia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kuna habari kubwa linaandika kamera ubao za beba makipa. Kamera ubao za beba makipa. Hiyo ndio habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Aucho asema ukweli wake. Huyo ni beki wakati Aucho asema ukweli wake. Lakini mdamu maumivu na hitaji la msaada. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye kwenye michezo linaandika PPPRA kutumia soka kutangaza mfumo wa kielektroniki. Au ni PPPRA kutumia soka kutangaza mfumo wa kielektroniki. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini Simba Yanga zarejeshwa Benjamin Mkapa. Simba Yanga zarejeshwa Benjamin William Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kip. Lakini makocha watia neno ishu ya Dabo. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru. Makocha watia neno ishu ya Dabo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini nyota Serengeti Girls wapigiwa saluti. Nyota Serengeti Girls wapigiwa saluti. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uhuru ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.